Hii ni Mtoro TV.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama ala ashrafil mursalin sayyidina wa habibina wa shafiina mustafana maulana Muhammad bin Abdullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi haqqa qadrihi wa miqdari al-azim. Allahumma salli wa sallim alayhi salatan tukhrijuna biha min dhulumati al-wahmi wa tukrimuna binuri al-fahmi wa tudhihu lana ma ashkala hatta yafhama innaka ta'lamu wa la na'lamu anta a'lamul ghuyub. Wazee wetu, nianze kutambua uwepo wa Sheikh Ali bin Sheikh Muhiddin Mkoyogole, mjumbe wa Baraza la Ulama, lakini pia ndio naibu wa Chief Kadhi wa Tanzania na ni khalifa wa Al-Qadiria, pamoja na mzee wetu Sheikh Mahmud bin Sheikh Nuruddin Al-Hussein, khalifa wa Shadhuli ambaye ni mlezi wetu wa kiroho. Lakini mashekhe wote mliopo hapa, akiwemo mashekhe wa wilaya, namuona mzee wangu Sheikh Muhammad Muhenga ambaye ametufanyia kazi nzuri hivi punde na ataendelea kutufanyia kazi hiyo. Pale Manyunyu alivyoteremka, nimeona kaguswa na Sheikh Ali, kaambia mvua hiyo, akasema tulieni. Na mashekhe wote, maustadhi, waalimu, wanafunzi na madarueshi wenzangu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kama haja ni maneno kwa faida inayotakiwa katika maneno, kama inavyojulikana yatuongoze. Wallahi niseme hakika, wakati naingia nimemsikia ndugu yangu Sheikh Hamdan akitueleza maana ya majina na ufanyaji kazi wake na kinachoshikwa. Lakini amekuja ndugu yetu Sheikh Said Ashirazi kutoka Kenya, kafanya kazi kubwa sana, na hakika wote tumeshiba, na kushiba kwa maana ya kutosheka. Tumetosheka kiasi kila atakayeondoka hapa anaondoka na kitu cha kushika. Kwanza nitangulize kuombea Mungu, Mwenyezi Mungu awabariki sana, Mwenyezi Mungu awazidishie maarifa. Semeni amin kwa nguvu. Nimeanguka. Mwenyezi Mungu awakinge na mahasidi. Semeni amin. Bado vijana wadogo sana kwa nyakati kama hizi, bado vijana wadogo, vijana wenzetu, lakini wanafanya kazi kubwa itakayobaki milele na milele. Mimi kama kuongeza, nirudie maneno niliyosema juzi kule Wireless, kwa sababu maneno huwa yakabadilika kutokana mazingira, mtu, haja. Nilisema juzi kule na hapa kimethibiti kilichotokea. Hawa wasemaji wetu wawili leo wametumia sana vocabularies za Kiarabu na terminology ambiguous. Huyu inaeleweka nikisema hivyo? Naanza kuwa chacha tena.
There are something it called ambiguous katika maneno, terminology. Terminology ni maneno fulani ambayo huzungumza watu katika kada zao, katika kada zao, maeneo yao, wakaelewana wao katika maeneo hayo. Ndio kitu kilichodhihiri hapa leo. Hawa wasomi wetu wawili, Mwenyezi Mungu awabariki, wamekuja na terminology nyingi sana. Kabla sijamalizia, hata nikamuuliza Sheikh Ali hapa, mfano huyu mtu aliyomtaja Sheikh Said aliyozungumza habari za kasa umayahu, akaiacha ile he, akasema ni tembo kwa maana ya tembo hili gongo, Wanzuki, njimbo. Njimbo. Namwambia shekhe, yule mtu ninavyomjua mimi ni khiriji wa Jamiatul Islamia Madina, kweli hawasomeshwi vitu vile? Nimekuuliza Shekhe Ali, akanambia usipate tabu Walidi mwanangu, wale wengi wameondoka huku kwa certificate zao fulani, hawakupata misingi hiyo huku. Kwa hiyo wameanza shuba kule, umetamka neno shuba, eh? Wakaanzia kule wakajikuta jamia, wakaja huku, wanatoka mbele za watu wanafanya kazi. Nikawa mimi tena nimepona. Nimepona kwa sababu sisi hatuna elimu, lakini hivi vitu hivi ukisoma kitabu kidogo tu, Qawaidu Lughati Al-Arabia, kile kidogo kile, tena kimetengenezwa katika na madakatira kama 7 hivi wa Azhar Sharif, vyote vimo, vyote. Hata watoto wadogo wadogo na nepi zao tunawafundisha sisi kule, na pampers, na wakitoka wanajua. Sasa hawa hawajui kweli? Akaambia waliondoka huku hawajui. Sasa piga mstari hapo, nataka nikae chini. Wameondoka huku, narudia mara tatu. Wameondoka huku, ya kwanza. Wameondoka huku, ya pili. Ya tatu, wameondoka huku, bado hamjajua nataka kusema nini. Hawezi kuelewa. Madikhili. Kuna beti moja aliitunga shekhe wangu Shekhe Muhammad bin Abi Bakar al-Burhani, ile ya Kiswahili, Maulidi sibida yeye kasema yafaa, fungueni makata. Ehe. Zile beti za Kiswahili hebu kazisome utaona. Imefika pala akasema wewe bado hujasoma, nenda ukasome. Umenitoa wasiwasi kabisa leo. Shekhe, hiyo Gaddafi, mvua hiyo. Msiondoke. Msiondoke na haiendelei. Tuseme ni inshallah. Haiendelee. Sasa nimalize. Tunatakiwa na sisi tusome sana. Nilisema juzi kule. Msiongee. Tusome sana. Tusome. Tena vizuri kabisa. Na usione haya wewe kujitambua kiwango chako. Viwanda bwana. Pita sarafu. Tufanyeje? Tuondoke jamani, msiondoke. Kaa hapo.
Tunatakiwa tusome sana ili tuelewe hizi terminology, misamiati, ili tufanye kazi. Tulisema juzi, tusomeni sana tena vizuri, na ujitambue kwamba mimi kiwango changu ni hiki na kina haja ya kuongezwa. Na alhamdulillah, thumma alhamdulillah, mashehe tunao wanaoweza kutunywesha na kutufundisha. Madrasa zetu hizi pamoja na mambo yetu yote haya, tuhakikishe mle ndani tunasoma vizuri sana. Katika maneno sasa, kama kiongozi kidogo, hizi madrasa hizi zisomeshwe vizuri ndani mle, ili mtoto akitoka mle atoke kama alivyotoka Sheikh Hamdani huyu, kama alivyotoka Sheikh Saidi, kama atakavyokuja Sheikh Mziwanda. Semeni inshallah. Na watu hawa tushirikiane katika jambo hili, na hakika hatuna tabu juu ya maulidi. Haya maulidi hayataondoka. Hii masala ya kwamba wanatokea watu wanayapinga ndio kawaida ya kila kitu kizuri. La yakhlu almar'u an widdin wa in hawala al-uzla fi ra'si al-jabal. Wamesema watu wa zamani, haiwezekani wewe ukafanya jambo jema alafu usipingwe. Na jichunguze sana ukiona unafanya jambo kisha halitiwi mkono, jua hilo silo. Imam Shafi ana maneno yake, anasema kabisa, sijui nitazikumbuka zile abiati zamani kidogo ilikuwa, udati lahum fadlun alayya wa minna, udati lahum fadlun alayya wa minna. Akaomba Mungu kabisa akisema, la abada arrahmanu minni al-aadiya humu bahathu an zallati fajtanabtuha. Alisema maneno hayo, hum na fasuni faktasabtu al-maaliya. Nazikumbuka hizi beti, nadhani ziko hivyo hivyo. Anasema maadui zangu wana ubora mkubwa sana kwangu mimi na utukufu. Anasema maadui zake Imam Shafi. Akafikia pahala akasema, Mungu asiwaondoshe maadui zangu, waendelee kuwepo kunifanyia uadui. Kwa nini? Anasema kwa sababu hawa walinipekua pekua kutaka kujua makosa yangu. Mimi kwa sababu ya wale kunipekua nikajipanga. Si inaeleweka vizuri maneno haya ya Imam Shafi? Anasema hawa humu bahathu an zallati, ingine zallati fajtanabtuha, walikuja wakanipekua pekua katika barazanji, mimi nikajipanga kuitetea. Tumsalie Mtume Muhammad. Wakanitaka kushindana na mimi, faktasabtu almaalia, nikachuma utukufu kama hivi kinavyoonekana. Kwa hiyo nyinyi msiogope haya maulidi kupingwa, na tuwaombee kila siku wanaoyapinga maulidi waje upya, tutajua aibu zao na sisi tutajipanga kama tulivyojua hapa sasa hivi. Kumbe hawajui maana ya kasan humayahu, hawaijui. Sisi tutajipanga, kumbe hawajui mambo ya balagha, vitu vidogo vidogo. Mwenyezi Mungu atubariki. Tuyashikeni maulidi haya, lakini sisi maneno ni yale niliyosema juzi kule, na sisi tusome. Mtihani tuliokuwa nao sisi, kusoma hatutaki kabisa. Kusoma hapa kuitana kama hivi, kama tunaitana kwa ajili ya kusoma, nyote ya mji. Na nimechunguza mara nyingi wale watoto tunakaa nao madarisi mle hawaji maulidini, na wanaokuja maulidini hawaji chuoni. Hebu chunguzeni hicho kitu. Nimechunguza mimi kwa utafiti wangu mdogo, kuna watoto tunakaa nao madrasa tunawafundisha hivi vitu, saizi hawaji maulidini, na nyinyi mnaokuja maulidini hamji madrasa. Hapo nasema kama kiongozi hapo nasema kama tu. Nakumbuka Sheikh Muhammad Ayubu, Mungu amrahamu, ndugu yangu huyu hapa yupo, ilikuwa bora Usije maulidini, bora usije darasani kuliko kutokuja maulidini. Lakini siku ukienda maulidini unaona kabisa bora, yani alifanya ni kitu kimoja juu ya madrasa na maulidi. Sisi wengi watu wa tarika, mtihani wetu ni huo, mtihani wetu. Na ndio maana ilivyokuja ili wimbi hapa, roho zilikuwa juu juu hivi. Mimi kuna watu Magomeni nawajua walikuja, ah bwana, kweli bwana, kweli ng'ombe anaweza kusema, anasemeshwa ng'ombe na muhindi tu hapo, itakuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wewe hujaona matembo yanakuja huko, Wahindi wanaleta matembo wanachezesha sumsumia. Akili gani bwana? Humu tunaenda Mnazi Mmoja pale, wanakuja punda, kuku, wote Wahindi tu wanawasemesha wale. Sasa itakuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam bwana. Basi maneno yangu ni hayo, na mvua hii tumeisimamisha, na hapa Sheikh Muhammad alishindwa kidogo, nikaionyesha kidole. Wama alaina ila albalagh mubin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Hii ni Mtoro TV.